Kupitia kipindi cha Bingwa, washiriki watakaa katika nyumba ya Bingwa kwa muda wa wiki 11, na kupitia TV3 unaweza kushuhudia episodi 65, yani vipindi 65 ambavyo vitarushwa kupitia TV3 ambazo zitaruka kuanzia Jumapili mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 4 kamili usiku, na marudio yake yatakuwa kila siku ya Jumapili mpaka Ijumaa saa 6 kamili mchana. Lakini kutakuwa pia na kipindi cha nusu saa ambacho kinajulikana kama Bingwa Highlights. Mchanganuo wa namna ambavyo kura zitakuwa zinaweza kumuondoa mshiriki kwenye jumba la Bingwa itakuwa kama ifuatavyo. 40% ni kura kutoka kwenye application ya Star Times On. Kama ambavyo tumefanya, tulikuwa watu zaidi ya 100, lakini leo tuko watu 24 hapa. Wote hao walipigiwa kura kupitia application ya Star Times On. Ndivyo hivyo hivyo itakavyokuwa sasa hivi. 40% za kupiga kura kwa yule ambaye amefanya vizuri kwenye kupigiwa kura, lakini 30% ni mgawanyiko wa max kutoka kwenye shughuli mbalimbali zitakazokuwa zinafanywa kwenye jumba la Bingwa. Kutakuwa na quiz, matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanafanywa kwenye jumba la Bingwa. Na rasmi sasa nafungua rasmi shindano la Bingwa Season 2 siku hii ya leo. Bingwa, Bingwa, na imani na matumaini yangu pia mnajiamini kinoma na mtaenda kufanya kile ambacho mtatakiwa kukifanya, na mkitoka, haijalishi umetoka mapema, umekuwa mshindi au la, utakuwa mfano wa kuigwa kwa vijana wengine ambao wanakusikiliza au ambao watakuwepo kwenye maeneo ambayo wewe utakuwepo. Nishukuru sana, niwashukuru Watanzania kwa kunisikiliza, niwashukuru waandishi wa habari na watu wote ambao mmefika katika eneo hili. Asanteni sana.
Ikiwa moja wa watu ambao nimeenda kuangalia lile jumba, mtaenjoy sana, mtaenjoy sana. Jumba limesheheni kila kitu, ni jumba ambalo hamna mtu ambaye atamani kufika pale. Kwanza ni jumba ni kubwa, eneo zuri, mazingira mazuri, vitu vilivyokuwa ndani si mchezo yani. Yaani sidhani, najua machozi yatakuwa mengi endapo pale mtu ataambiwa ametoka. Lakini mimi moja kwa moja naomba niseme ya kwamba sisi kazi yetu kubwa Star Times ilikuwa ni kazi yetu kubwa ni kuwaburudisha watu na kuwaletea yale maudhui ambayo kila mtu atatamani kuyangalia. Kwa hiyo moja ya maudhui makubwa ambayo tunaletea kipindi hiki ni pamoja na Bingwa, ambao Bingwa msimu wa pili utakuwa ni msimu wa kitofauti kwa sababu hata ile zawadi haijatajwa na sitaki kuwatajia, lakini ni zawadi ambayo itakuwa kubwa zaidi ya mwaka ule ambao ilikuwa ni msimu wa kwanza. Kwa hiyo naomba mjipigie makofi.